Naam, ni Jumatatu ya Januari 16, 2017. Hujambo na karibu katika Habari Clouds. Jina langu ni Sofia Kesi.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Naam, basi tuanze kuiangazia habari Tanzania kwa kuanza na taarifa hii ambayo inahusu Rais Dr. John Pombe Magufuli amefanya uteuzi wa wabunge wawili wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na balozi mmoja. Wabunge walioteuliwa ni Alhaji Abdalla Majura Bulembo na Profesa Palamagamba John Kabudi ambao wataapishwa kwa taratibu za bunge. Aidha, Rais Magufuli amemteua Benedicto Martin Mashimba kuwa balozi na atapangiwa kituo cha kazi baadaye. Naam, tuiangazie taarifa nyingine ambapo baada ya mkoa wa Mtwara kufanya vibaya katika matokeo ya mtihani wa upimaji wa wanafunzi wa kidato cha pili na darasa la nne, baadhi ya wadau wamekosoa kitendo cha wazazi kutofuatilia matokeo ama maendeleo ya watoto wao pindi wawapo shuleni. Juma Mohamed ameangazia suala hilo na hapa studioni amekuja na taarifa ambayo inawasilishwa na Doto Bahim.
Awamu hii hali si shwari kabisa mkoani Mtwara, kwani matokeo ya darasa la nne na yale ya kidato cha pili yameibua kilichofichika juu ya kiwango cha elimu kinachotolewa katika baadhi ya shule za mkoa huo. Katika orodha ya shule ambazo zimefanya vizuri kama ilivyotolewa na Baraza la Mitihani nchini NECTA, mkoa huo ndio umeshika mkia kitaifa baada ya shule 9 za mwisho kutokea Mtwara. Je, nini kimesababisha kutokea kwa hali hii? Baadhi ya wadau na wazazi wakatoa mtazamo wao namna ya kukabiliana na jambo hilo.
Wazazi tunakuwa hatupo makini kwa sababu tumewapeleka watoto shuleni, basi tunaachia walimu kila kitu. Kumbe na wazazi wetu tunatakiwa tufuatilie, je, mwanangu ameingia darasani leo?
Kwa mimi nafikiri kinachotakiwa kufanyika ni wadau wa elimu kukaa sasa kwa pamoja na kuanza kutathmini hali ya elimu katika mkoa wa Mtwara.
Utoro shuleni ni moja sababu zinazotajwa kuchangia matokeo hayo kwa wanafunzi wa darasa la 4 na kidato cha pili, na hii ndilo pendekezo la wadau hao.
Sheria ndogondogo za kudhibiti utoro ziwepo kwenye halmashauri, kwamba mtoto akionekana anazurura mtaani, hatua gani zichukuliwe.
Kwa hiyo unaweza ukaenda katika secondary schools, wanafunzi wanakosa vitabu vya kusoma na vitabu unakuta vimefungiwa kwenye makabati, havina mtu wa kuvigawa and no one is responsible.
Kabla ya kufanya vibaya katika matokeo ya mwaka huu ya kidato cha pili, mkoa wa Mtwara ulijikuta ukifanya vibaya pia katika matokeo ya mwaka jana kwa darasa la 7 kwa kushika nafasi ya 25 kati ya mikoa 26 Tanzania bara.
Ukiwa ni mwendelezo wa fursa na vivutio lukuki vinavyopatikana ndani ya mkoa wa Songwe, leo tumeangazia kijiji cha Insansha wilayani Mbozi mkoani humo, eneo ambalo rais wa zamani wa Msumbiji hayati Samora Machel alipanda mti kama kumbukumbu yake. Je, unajua baada ya kupanda mti huo alitoa kauli gani? Ungana na Ntibashima Edward ambaye alipiga kambi mkoani Songwe.
Mti huu ulipopandwa pembezoni mwa barabara na rais wa zamani wa Msumbiji Samora Machel tayari umestawi. Ilikuwa siku ya pili ya mwezi Mei 1982, siku ambayo wenyeji wa kijiji cha Insansa hawawezi kuisahau kutokana na tukio la kupandwa kwa mti huo. Clouds TV inakutana na mzee huyu ambaye alikuwepo wakati wa tukio hilo na hiki ndicho anachokumbuka.
Alipokuja kutembelea kijiji hiki Mheshimiwa Samora Machel wa nchi ya Msumbiji, hapo alipanda mti huu kwa ajili ya kumbukumbu yake katika kufika kijiji hiki.
Lakini kabla ya zoezi hilo la kupanda mti, rais huyo wa zamani wa Msumbiji aliacha kumbukumbu katika moja ya ofisi ya kijiji iliyojengwa wakati huo ambayo ipo hadi leo.
Serikali kama serikali, alipokuwa ametembea Mheshimiwa Samora Machel, walimleta akaja kutembelea kijiji hiki.
Mara baada ya kukamilisha matukio hayo mawili, Rais Samora Machel alitoa ya moyoni juu ya hali ya nchi yake dhidi ya ukoloni.
Alihutubia tu mambo ya kisiasa, akasema kwamba Wareno kwa kweli kule badala ya kutaka kula mayai wao wanataka damu ya mtu.
Tayari wanakijiji wa Insansa wilayani Mbozi wanauangalia mti huo kama alama muhimu ya kumbukumbu ya rais huyo wa zamani wa Msumbiji hayati Samora Machel. Clouds Habari itaendelea kukupa mwendelezo wa vivutio mbalimbali ndani ya mkoa wa Songwe.
Naam, shukrani kwa taarifa hiyo. Mtandao wa elimu Tanzania TEMNET umeelezea kutoridhishwa na hatua ya mkuu wa mkoa wa Mtwara kutoa agizo la kuvuliwa madaraka kwa walimu 63 wa shule za msingi pamoja na maafisa wawili wa elimu mkoani humo. Tibashima Edward ameandaa taarifa hiyo ambayo hapa studio inawasilishwa naye Godfrey Kusolwa.
Ni siku 14 tangu kuanza kwa mwezi Januari mwaka huu 2017, siku ambayo mkoa wa Mtwara ulizizima baada ya walimu wakuu 63 wa shule za msingi kuvuliwa nyadhifa zao. Siku hiyo huenda ilianza vema kwa walimu hao, lakini mwisho wake ukawa mbaya baada ya agizo la mkuu wa mkoa wa Mtwara dhidi yao. Hatua hiyo inaugusa mtandao wa elimu Tanzania TENMET ambao unaeleza kutoridhishwa na agizo la mkuu huyo wa mkoa.
Kama mwalimu atakuwa amezembea kwa kitu kingine, kumvua hapo ni sawa, lakini mazingira hujaweka vizuri kutoa elimu bora na mnamfukuza mwalimu ambaye hana uwezo juu ya mazingira hayo, hana uwezo. Sasa ni kama vile unamuonea.
Na kisha akatoa mapendekezo ya mtandao huo dhidi ya hali ya elimu mkoani Mtwara.
Ni vema mkuu wa mkoa akafanya uchambuzi yakinifu kubaini changamoto halisi zinazoathiri ufaulu wa wanafunzi wa shule za msingi katika mkoa wake na kuzifanyia kazi.
Meneja programu wa mtandao huo Nicodemus Shauri akaeleza hatua zaidi zitakazochukuliwa dhidi ya tatizo linaloikabili sekta ya elimu mkoani humo.
Tuna wanachama wetu ambao wako kule Mtwara ambao baada ya kukamilisha hii taarifa tutawarudishia, pia watazitumia kuendelea na mijadala na wadau wa elimu kule Mtwara na serikali, hasa kwa wale ambao hawajafika kule chini.
Mkuu wa mkoa wa Mtwara Halima Dendego anaelezwa kuwachukulia hatua walimu wakuu hao na maafisa elimu wawili kutokana na kutowajibika ipasavyo katika nyadhifa zao.
Naam, kutoka Mtwara hivi sasa tuiangazie taarifa nyingine ambapo wananchi wametakiwa kuto kuchagua aina ya kazi za kufanya ili kujiingizia kipato. Cha msingi tu ni kwamba kazi unazozifanya ziwe halali, lakini unataka kujua ni kazi gani hizo? Tuungane na taarifa ya Rachel Chizoza ambayo inasomwa hapa studio na Asia Matona.
Katika siku za karibuni urembo huu umeshika kasi. Urembo huo pia umezalisha ajira kwa vijana wanaofanya kazi ya kupaka rangi na kutengeneza kucha.
Hadi sasa wastani wa kipato cha mtengeneza kucha ni kati ya shilingi za Kitanzania 200,000 hadi 1,500,000 kwa mwezi, kulingana na mtu anavyofanyia kazi.
Hofu ya wengi ni usalama wa vifaa vya kusafishia kucha. Huyu hapa Flaviana Matata, mzalishaji wa bidhaa za Levi, anaeleza namna ya kusafisha vifaa hivyo.
Sterilization inazuia bakteria kuzaliana. Ili kifaa kifanye usafi vizuri, narudia tena, lazima ukiosha na maji ya moto na sabuni, then ukidisinfect ndio unakiweka kwenye ile mashine ya kwa ajili ya kusterilize.
Ikiwa ni katika semina kwa watengeneza kucha iliyoandaliwa na Flaviana Matata kupitia bidhaa zake za Levi, Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Hamisi Kigwangalla anaunga mkono kazi za utengenezaji kucha.
Ni asilimia zaidi ya 80 ya Watanzania wanafanya kazi kwenye sekta zisizo rasmi na maisha yanaenda. Kwa hivyo badala ya kufikiria sekta hizi zilizo rasmi tu kupata ajira, mtu unaweza ukafikiria kujiajiri ama kushiriki kwenye uchumi usio rasmi ndani ya jamii.
Naibu waziri huyo amesema serikali imekuwa ikiunga mkono jitihada zozote za kujiletea kipato zinazofanywa na wananchi kutokana na uwezo wa serikali kuwa ni kuajiri chini ya 3% ya Tanzania, huku ajira zote za serikali na sekta binafsi zikiwa ni chini ya 20%.
Haya basi, tunaambiwa tusichague kazi, lakini kazi yenyewe iwe yenye kuingiza kipato cha halali. Na basi moja kwa moja baada ya taarifa hiyo inatupeleka kuungana na rafiki yetu Mwewe hii leo kuangazia huko alikoenda kuna nini na amekutana na lipi.
Uvushaji wa magari katika mto Ruvuma ni sayansi ya hali ya juu inayotumika pale. Sema ni vile tu Watanzania hatuna utaratibu wa kuwaenzi wavumbuzi wetu. Hebu angalia ufundi huo, umeuona eh? Yaani mitumbwi miwili imeunganishwa juu, kukawekwa miti iliyofungwa fungwa pamoja. Hamad, magari hayo yanavushwa na vijana wanajipatia fedha kiulaini. Mwewe anatoa pongezi kwa wabunifu mulioko mto Ruvuma kwa ubunifu wenu ambao unawashangaza hawa wateja wenu.
munaowavushia magari yao hapo. Najua hapo wazungu hao hawajui waanze wapi tu ili wawachukue muende kwao mukafanya kazi kwenye viwanda vyao vya kuundia meli na pantoni. Kwa hapa kwetu watu wanawachukulia poa tu, lakini ubunifu mnaoutumia hapo ni teknolojia ya hali ya juu. Magari mnayavusha salama kwenye mto bila kuzama. Sasa ushauri wa Mwewe kwa wahusika wa kuendeleza kazi za teknolojia nchini, hebu nendeni Ruvuma mukawaone wabunifu hawa, mukawaulize maswali tu, angalau maswali tu, ili ubunifu wao muuandike kwenye vitabu. Kutoka Ruvuma, Mwewe amemaliza, alafu anaruka huyo.
Kwa hakika basi wanatakiwa wafanyie utafiti uingizwe kwenye vitabu kama alivyoshauri Mwewe. Punde tarejea hapa na habari kimataifa.
Ukiwa Mtanzania wa kisasa ni hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.